Hii inaweza kuita ni almasi ambayo iko mchangani, ni almasi ambayo mpaka sasa hivi bado haijapata mnunuaji. Ni jamaa ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuchana, anaitwa Kado Kitengo. Tushamuona sana katika show nyingi za hip hop, tushamuona katika interviews, lakini hatujawahi kuona maisha yake ya mtaani. Kado Kitengo anatokea wapi? Anaishi vipi mtaani na wanaye? Hii ni harakati za Bongo. Mimi naitwa Silva Raka, tuko mpaka Mabibo Makutano, nyumbani kwa Kado Kitengo. Tumekuja kupiga naye story na kufahamu maisha yake kiundani zaidi, anaishi vipi na wanaye.
Anza moja kwa moja kuonyesha nilicho nacho mbele ya video, mnajionea kwa macho. Niko na madada alafu pia na mablaza, alafu Kado nipo kati nimeshika kipaza, bila kuwaza naonyesha wenyewe mnajionea. Niko fresh sijapinda kitengo, mimi nipokea. Yeah, ma MC na wapandisha di juu ya kenchi, tumefly tuko mtaa yani kwenye benchi. Yeah, kufanya hip hop haimaanishi tuogi. Muona hilo flag anaopiga ngumi anaitwa Dogi, mdogo wetu mtaani ambaye na sisi tunamsapoti. Mnaoona hapa, tumieni hata noti kusapoti watu wa mtaa tufike mbali. Ni hatari tunapokaa tunakutana na shari. Habari ninazowapa kwanza hazina shanapa, Kado niko hapa, alafu sibishane na vidampa na wachapa mistari ndo wanatapatapa unaponiona kama maji kozi naonyesha kipaji yo. Ma MC na watanda kama ukungu, aliokaa kule mwisho anaitwa Blaza Zungu. Yeah, na hii mistari ninasepa toka Blaza Zungu anakuja Mani Sniper kwa mistari hatari natoa wala uamini, anofuata hapo anaitwa Sister Queen. Yeah, hey, sina cha kuongea sana. Huyu alokaa hapa ananioji, mnamfahamu kijana. Songee kwa mrembo ambaye huko amesuka rasta. Nilipomshika mkono unajua mke wake master. Nitoke huku wa furaha sio msiba. Namwacha huu na mchana ule kule mama Habiba live, yeah. Alafu haina shanapa kata kipindi freestyle inatosha, naishia hapa.
Bana, umetisha sana. Bana, umetisha sana.
Yeah.
Hivi kwa siku kuanzia unapoamka mpaka jioni, yani mpaka night kali, huwa unafanya mara ngapi?
Freestyle mi na wanafanya kila siku, afu pia nawafundisha ma MC wengi ambao wapo katika hii kategoria yetu si ya freestyle, kwa sababu mziki ni kitu ambacho ni maisha, sio eh? So inabidi mziki ili uwe karibu kila siku ufanye taratibu zile ambazo zinahusiana na sehemu ulipo. Kwa mfano mimi Kitengo katika mazingira ya freestyle wote nyinyi mnafahamu, na pia mashabiki zangu wanafahamu ubora wangu unatokana pia na mazoezi. Kama leo mlivyokuja huku mtaani hivi ninavyovifanya wanafanya tu daily, kwa sababu hakuna binadamu walokamilika. Maisha tunaishi kwa kujifunza rasta. Yeah.
Hivi freestyle mtu anaweza kujifunza alafu akawa master?
Anaweza akafundishwa pia akawa master pia, ubongo wake ukiwa upo faster kuchaji, yani kuelewa pia anachoelekezwa, kwa sababu vitu vingine tunajua vya talent tu Mungu kutoa kama zawadi. Ipo hivyo.
Okay. Tuje sasa maisha halisi ya Kado Kitengo. Leo tumekuja mpaka hapa Mabibo Makutano, mtaa wa Barcelona, historia yake na watu hapa.
Yeah, mi kama watu wengi wanaofahamu mimi mtu wa Temeke, ila huku Barcelona ni Mabibo, yani tuseme kwa ujumla Makutano Barcelona, sio pafahamu, yeah, ndo ninapoishi pia. Ukitaka kuelewa labda mlolongo mzima wa jinsi ambavyo mimi ninavyoishi huku, kiukweli naishi kwa amani, support kama hivi unavyoona masisteri ya hapa nini mabraza na nini, kila kitu tunashirikiana pamoja ili tukiweze kukiweka sawa. So kuna vingi vinakuja, tuwe watulivu, tuwe na nini. Kama leo mmekuja huku nyumbani, karibuni, mtajionea vitu vingi na mtavisikia vingi, na nitawakaribisha hata siku nyingine endapo kitu chochote kitachotokea. In short tu, familia yetu ya nyumbani huku ambapo tunapoishi ni nzuri, tunaishi kwa amani na upendo.
Okay. So hapa ndo maskani ambapo sasa hivi tunapiga mishe zetu, lakini pia Temeke kule tunarudi kama nyumbani.
Yeah, ipo vipi? Ya, kitu cha kama hizi harakati, si ndio? Hata mtu anaweza, hata wewe nikikuuliza mwanangu, wewe kwenu wapi? Huwezi kuniambia wewe kwenu Dar, utaniambia da mkoa ambao ulipozaliwa, si ndio? Ila tuko katika utafutaji. Kwa hiyo wote tuko katika kutafuta, na hata mitume alishasema tutembee, na mitume ishatoa mifano. So tunapoishi, ukiishi na watu vizuri ni familia. Kwa hiyo huwezi ukatembea hapa duniani useme uende sehemu wewe uko peke yako. Hapana, hii ni familia, tunachokifanya kokote pale tunapokuwa. Na nashukuru sana kwa huku nilipokuwa nimepata love ambayo sio kuwa na kikomo.
Okay.
Yeah.
Okay. Nahitaji kumfahamu Kado ni nani zaidi, labda jina lake halisi, labda anaitwa Bakari nani, ametokea wapi, aishe kwenda jela, yani maisha halisi kabisa, yani natural ya Kado Kitengo.
Yeah. Mimi Kado Kitengo jina langu quality mimi naitwa Mohamed. Yeah, ni jina langu ambalo mimi ile pale quality. Ila kuhusu mazingira mengine labda hayo unaosema labda hizi taratibu tu za street ambazo ziweza kuzipitia ni maisha tu, haina haja ya kuiongelea Hapa kwenye live sawa. Iko hivyo.
Okay. Before labda kuingia kwenye muziki, kuna issue yote ambayo unajishughulisha ukiwa unafanya pengine kabla ya kuingia kwenye muziki, pia elimu pia?
Shafanya kazi kibao ambazo labda za kuajiliwa na nini ya japokuwa haina haja kuzungumzia sana, lakini pia hata katika harakati zangu nilivyokuwa nafanya hizo za kijamii kujenga taifa, pia watu walikuwa wanaona talenti yangu, ikabidi pia na ule ushauri wa watu na mimi ninachokifanya pia na moyo kutoka kwa Mungu, ikabidi tu nistiri kwenye hiki ninachokifanya, niangalie hatua gani itakayokuwa, kwa sababu tukiangalia maandiko pia Mungu hapendi poa poa mpoa, yani mambo huku huku, ukistendia jambo moja tu hilo Mungu atakunyoshea hapo. Uwezekano unataka A unataka B, kwa hiyo ujulikane. Nimestiri hapa na niko hapa na namshukuru Mungu ataniwezesha kwa hatua nilokuwa nayo.
Okay.
Yeah.
Ni MC gani ambaye Kado unamsikiliza sana na muaminia kwamba huyu ni mnyama?
Wa nje ndani.
Tukianza na hapa Bongo.
Hapa Bongo na MC kibao ambao nao wakubali, japokuwa siwezi kutaja nani na nani, itakuwa nimeweka matabaka kwa sababu mimi ni MC sio shabiki. Nakubali wote wanaofanya mziki hapa Tanzania, wote nawapenda, wote nawakubali na wote nawasikiliza. Iko hivyo.
Okay. Na pengine hapa mtaani ambako unaishi kuna mnyama yote ashaye kutokea MC, pengine uko unamwangalia kama kioo, au wewe ndo wa kwanza umekuja hapa, au pengine labda kushakuwa na watu wengine ambao umeshapita?
Kwa hapa Barcelona na huku Mabibo, yani ni MC mmoja ambaye namuappreciate pia na kashafanya vitu vingi Tanzania ya mbele ya macho ya watu, mbele ya nchi, mbele ya viongozi wanaona. Naye muappreciate mimi Mabibo nilipofika hapa bila kupepesa. MC Rasta anaitwa Money Sniper. Kama unaifahamu nyimbo ya Barua aloimba na vitu kibao tulivyokwenda, kwa sababu vijana tuna changamoto. Ushangae ukaenda mbele hatua mbili afu ukarudi nyuma nane. Unaweza zile nyuma kurudi nane umesukumwa ukurudi mwenyewe. So Money Sniper is big MC, big Rasta kwa Tanzania, siongelei kwa mkoa ama wilaya. Yani nikisema Tanzania nisiongelee mkoa wala wilaya. Money Sniper big Rasta, na yuko mbali, tuko naye huyo hapo unamuona amevaa jezi ya kuwakilisha timu yetu za taifa zinazofanya muziki Simba.
Uzuri kwamba tuko naye hapa hapa, naye tutapiga naye story hapa hapa na kufahamu vile kiundani zaidi.
Yeah.
Nimepitia mtandaoni nimeona kazi yako na Max Cortez ambayo umefanya pia na video moja kali sana. Nataka kujua chemistry yako na Max Cortez ilikuwaje mpaka mkakutana kufanya kazi pamoja.
Yeah, chemistry ya mimi na Max Cortez ilikutana tu katika harakati. Unajua harakati za kufahamiana pia, kwa sababu Max Cortez pia anafanya freestyle. So kilichofanya mimi kukutana na Max ni mablaza tu ambao wako Marekani, na wapa sauti zao kunikutanisha, kuniita pale Block 41, kunikutanisha na Lufunyo kufanya kazi Lufunyo kwa sababu ile ni studio yake, akampigia simu Black MC Black, tukakutana na Black alivyokuja na Max pale ni ofisini kwake. Kwa hiyo tukakaa hivi kama tukajadili, nikatia verse zote mbili, Max akaja, nika vipi Kado fresh, kazi vipi, umefanya kazi, umefanya kazi, tuingie ndani watu cheki kweli kucheki, akaona ile kazi yangu anaweza akaivaa chorus. Kwa hiyo mazingira ya kukutana mimi na Max yalikuwa katika connection, yani in short, ambao pia ni familia. Unajua mziki ni familia. Chochote unakutana na mtu kutokana na kitu unachokifanya, kwa sababu au ulipokuwepo. Siwezi leo nikasema labda nikakutana na Professor J ama nini, sina sababu ya kukutana, yatokea ile ikitokea tu na mablaza hakuna uzito. Iko hivyo last.
Na imekuwaje mpaka hapa kwenye video pia mimi sijamuona Max, imekaa nilikuwa msubiria nimuone pale mkiwa pamoja, imekuwaje kwenye video hivyo?
Haikuwa mbaya. Max ni mwanafunzi, anasoma, yuko chuo, na hata ile siku ambayo tunashoot video pia alikuwa yuko kwenye mitihani. Kwa hiyo hakuna itakaa sawa na ikawa good, kaipokea vizuri na yeye pia akapushi kama vile kazi yetu tulivyoifanya katika amani na upendo. Yo, what's up? Mic check 1 2 yo. Na wachana hapo mapresenter kijua kutwanga mjue na kupepeta. Sio mnakaa kwenye vipindi mmetinga misweta, mimi nakuja ovyo ovyo afu nyinyi mmemelemeta. Unaponiita mimi kwanza punguza kiburi. Hakikisha unanistendia kula afu unastendia na nauli. Kuwa vizuri. Usinichukulie kitengo mteja. Unaponiita hakikisha umeongea na meneja. Yaani uongozi ule ule, twende kama shule. Na wapa freestyle niko mtano hapa bure. Hamjatoa hata hela. Niko na watu wazima, sijakaa na masela na sitaki kuwa kela. Mnataka nikae mtaa mnaniombea niende hata jela? Hey, nye nini mbona mtaki kujiamini kati? Kadomina koma naendeleza harakati. Yeah, japo amuungi ila niko smart, unanicheki katikati na tia mguu kati. Yeah, ho, yeah, director sikujui jina, ningekupaisha tena kwa mtindo wa kutumia vina. Habari sina hapa hapa zalani na vimimina. Usijali sina uchawi na kata matawi mpaka mashina yo. Mimi ndo winner pabongo, sina cha kuongea, nipo Kea mistari usijaribu kusogea, yeah. Oh, mic check 1 2, know what I'm saying, but I know what I'm do. Remember one time I got step to the kaka ras na nuai. Badman's a badman king food the mic up. You know? Me I come to Africa. Hizo.
Mimi bado sijamaliza mpaka biti bado biti ndefu hii.
Osa paka biti ishe. Usijisikie kishefuchefu efu utake ujitapishe. Ngoja nikupe mistari alafu nikukalishe. Mimi ndo teacher, wacha mabapa niwafundishe, niwakalishe kutumia mistari ya kupanga panga. Mnakuja hapa mnajua mnakuja kudangadanga, hatutaki upumbavu, msije na shanga shanga kwa zina baba makavu kado sombavu, nishajipanga nishajitoa mwanga, alafu mafeki wanakula kona. Rest in peace kwanza mablaza Barcelona mpaka masista, yeah, magoli kama Maradona ya mkono, yeah. Nitakutatua mshono. Ni Kado Kitengo, niko hapa nimechili afu mnono nimetuna na hapa mistari ipo clear. Nikitoka kwenye kipindi naenda counter na kunywa bia. Unasemaje? Unafurahi au unachukia? Yeah, niko na warembo sizani my dear. Hawa ni masista wamekuja wananikubalia. Ninachokifanya mimi wanaona Kado kipo clear, kijapinda nite 6 cylinder, sina faraja nikiona paja tu na dinda na wawinda, bado mashindano mimi nashinda, mimi ndo king yo. Yeah. Oh, sikimbie umande. Mmekumbuka juzi nimetoka Big Sunday. Kitu nilichokifanya mbele ya Wasafi safi. Nilikula mistari wakaniita mlafi lafi. Wananiita nani? Wananiita Gaddafi Dafi, bwana harakati smart. Yeah, K umu mistari ninayowapa mwanangu ili migumu, natema sumu, niko mtaa na majukumu na ntadumu na unguruma, kama unaweza njoo humu. Yeah, ha. Sina hata cha kuongea, kokote ninapokuja naona marapa amelegea, ninaenea yo spidi kali kama kiberenge, nimeshika mic utazani nimeshika mwenge, bado nakomaa, saluti wa wanangu kigenge na mistari spidi kama kiberenge, walongia kaburu kwa pasipoti pia kwa nyenge, saluti wanangu mloko Pretoria mpaka Jozi, nakomaa kitengo alafu sileti hata utozi, sina pozi, mamsio naleta gozi gozi, wanataka minyoo tawanyoa kaa kinyozi yo, yeah, alafu sina makuzi, saluti blaza zungu ulivyopuliza huo mluzi. Bado niko hapa MC siongee upuuzi, bado na watatua nyuzi 360 nyuzi, sina kompleni, mtoto wa mabibo tazani wa Mikocheni, usiongee mawani kofia, ongelea hii cheni, jinsi ilivyoitinga mwanangu hakuna kompleni, bado niko sina maujiko na komaka chali mradi nipate mishiko isiyo. Ngoja kwanza nikichane kiredio, hiki ndio ambacho mnapata kusikia imilio. Nadhani mnanisikia hii, mna masikio. Mungu kawajalia, redio ipo clear. Hiki kilichosimama hapa kinaitwa Elia. Yaani huu unachomoa ili mradi uweze kunasa redio, ukiiba si tunakupiga vitasa. Yeah, ndo tunatumia si kuplay beat. Umesema mpaka imeisha hapo, umekubali au sio fiti?
Brother ambaye Kado Kitengo mwanzo katika interview amemention kama moja kati ya MC ambao imekuwa amewasikiliza tangu zamani, lakini anawakubali sana na amempa matunda yake jamaa akiwa bado tuko naye, yuko hai, lakini pia tuko naye hapa kupitia harakati za Bongo. Bro, mambo vipi?
Fresh kabisa, niambie.
Kama kawa.
Kama kawa, niambie.
Tuwakumbushe watu ambao kitambo wamekusahau ama watu ambao walikuwa wanakusikiliza kipindi kile, tuwakumbushe kidogo.
Ya, bwana, naitwa Thomas, naitwa Money Sniper. Ngoma yangu hii hapa. Barua yako mama nimeisoma, lakini ndani ya moyo naumia. Maneno yako zamo yamenichoma, nafikiria sishikulia. We barua yako mama nimeisoma, lakini ndani ya moyo naumia. Maneno yako zamo yamenichoma, nafikiria sishikulia. Mapenzi yetu si ya jana ujuzi, kama panapo kifo kapanga Mungu Mwenyezi. Sasa vipi yawe kwetu mahuzi, ndio maana sometime naona kama upuuzi. Wajue ni moja ya kilevi. Kado.
Bana, ilikuwaje hapa katikati mishigani ambazo zilitokea kidogo mpaka tukakaa pembeni na game?
Yeah, unaweza ukanipa moja mic.
Ah, itashika.
Okay. Sema, unajua nikwambie kitu bro, maisha ya bwana siku zote yako hivi. Yaani unapanda sometime unashuka. Ila Mungu alichokibless Kado kuingia katika street hili na sikufichi imani. Yaani ni mshikaji mmoja ambaye mwenye itikeli, mshikaji mmoja ambaye anajua anachokifanya ni nini. Umeona eh? Unajua Uswahilini brother, kukubalika tu kirahisi rahisi sio jambo dogo. Amini usiamini.
Yaani Uswahilini mpaka wanakukubali, ujue kuna vitu ambavyo unavifanya vina real, yani viko real. Kutoka na Kado, unakumbuka juzi kati tuliongea na wewe mwenyewe ukasema kabisa brother, hilo swala limeisha, yani kwamba kuna watu ambao wanaweza wakatusaidia hilo swala likafanyaje likaisha. Lakini kwamba kiufupi tu mimi mtandao niliufungua kipindi niko nchi fulani Uholanzi. Niliendaga Uholanzi. Hasa unajua nilienda kipindi kile bado mdogo na elimu nilikuwa sina. Unajua tena Uswahilini tu nimeonekana na kipaji. Wenzetu wale pale British wamekuja huku nini, wamefili ngoma zangu, wakaninyakua huku, wakanipeleka mji ule. Nikarekodi kule, nikafanya show, baadhi za shows. Sasa yule msela alionikaribisha kule, yeye ndo alinifungulia kila kitu. Mambo ya YouTube, kwa maana hata kodi zenyewe sikumbuki. Si unajua ile. Kwa hiyo mimi kwa mfano sasa hivi kama nitakuwa napata management, lazima itanisaidia kwa vitu vingi sana katika swala zima la mitandao. Ndio hilo tu basi man.
Kado B AKJ Kado B na mistari nayotoa ni sahihi. Yo, na wapiga kipigo kama MP alafu napiga freestyle waga sifikiri. Yeah, kwa freestyle wananiita Doni na flow ndani ya ibiti ya koni. Mwanangu nampa saluti kokote aliko, si tunakomali mradi tupate mshiko, hatuna maujiko na ndo maana nakumbuka matambiko ya hapa tulipotoka, si marapa zamani, utani hautakiwi na shanapa. Punguza hasira, utapigwa tatu bila. Saluti kwa wote na pia mdogo wangu Babu Kila, niko naye hapa, naongea ukweli. Mi Kitengo rapa huyu anafanya singeli, atakuja vizuri, mtamsoma kwenye raini. Naniita Kitengo King, nyi mmebaini. Kama madili leteni basi tusaini, niwape zile kodire za kidesign yo. Mdundo na dunda nao kwenye kikao, Kado napo wapa rap sina mshangao. Shawambia kabisa misiachi mpachao, wawe watatu wawe 10 walete na ruka nao. Ndo mimi King, yeah, natema mading na jamii Kado Kitengo Uswahilini, napotoka foka niko makini, yeah. Sometimes nataka kupiga mbori, mnataka freestyle mwanangu, mnataka story. Beat iko fresh na ikamata kama shori, alafu na nyumbura na ichezea kama mdori. Tena nina izima na yenyewe pia ina mori, inasema mchaga leo umeshashiba mtori, yeah. Na jamii Mike sina complain, wote nikiwaacha nitawaambia asanteni. Kupoteza muda Kitengo kunisikiliza, mimi nafanya rili mimi sijaja kuigiza. Wanaopiga freestyle wote na waimiza, wakileta utata na kata na watatiza, yeah. Umo umo nabuni mifumo, kama ningekuwa mfalume angelita falume ngurumo. Natuma mitumo, narusha mishumo, yani umo umo ukitaka tuma gurumo. Ka hujui kilugha cha kwetu kutoka uko, wewe utabaki kama demu na badili misuko. Unatimba chimbo afu unakuwa na mcharuko. Chakwambia kabisa tufagilii mipa uko. Umnyanyuko na utoa hip hop hapa bongo. Ndo kini nimeukamata afu pia nina usongo. Longo longo mafala nitawapiga hata madongo. Nikiona nimewashindwa na wanywea hata gongo nikiwakamata. Waleta kwenye mkono. Shambia kabisa nitawatatua hadi mishono. Miziki minono hainanga complain. Tembeza maiki wanangu wa asanteni. Sema ajuu.